Tanzania Stand Up. Kanisa la Port Jesus Ministry siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 10 2025, kanisa la Port Jesus Ministry chini ya uongozi wa mtume na nabii Uwezo Sadoki Kasongo lilimpokea mtume wa mitume nchini Tanzania, Katapila la Bwana, mtume wa muujiza na maajabu Dastan Maboya. Basi kanisa la Port Jesus Ministry lilizizima kwa nyimbo za furaha, shangwe, ndelemo, vigelegele na vifijo, lilikuwa katika raha ya ajabu. Kicheko cha kiungu basi kilionekana. Dastan Maboya, baba wa Port Jesus Ministry, akisindikizwa na mtume na nabii Uwezo Sadoki Kasongo. Basi ilikuwa furaha na raha, ilikuwa sherehe kubwa kumpokea
Niseme tu sisi Port Jesus tunatembelea umbrella yako. Hata nikiwa kwenye maombi naambiwa tumia nguvu ya baba yako, tumia uwezo wa baba yako. Roho Bwana anasema kabisa alivyo baba yako ndivyo ulivyo, kazana. Ni kweli baba, kuna kipindi tulinyanyasika, tulipitia changamoto, lakini nikajua kwa sababu ulisemaga hayo matatizo ni mbolea, na mimi nikasema basi acha leo mchicha utokee hapa. Baba, eneo hili tunalijenga, linauzwa milioni 700, lakini Mungu atatununulia hapa. Kwa neno lako hapa tutamalizia ujenzi. Kwa neno lako baba yetu tutaenda kufurika hapa pasiwepo mtu akupita. Kuna viongozi wangu wamepata injury kwa sababu ya kupigania kazi ya Mungu baba. Wameumia, akiwepo Mariamu Masibu huyo hapo. Ya kazi ya mafuta unipaka. Kuna mwanangu ameumia huyo hapo, Shilo. Kuna wengine pia wameumia, lakini hao ni headache kweli. Na mimi wanangu naambieni, Tanzania ilipokuwa nchi ina makanisa mengi, lakini Roho Mtakatifu wa mara kwanza alipokuja Tanzania kuleta nguvu ya wokovu alishuka kwa baba yetu yule pale. Mtume wa kwanza kupokea roho nguvu ya Roho Mtakatifu Tanzania. Baba yangu karibu. Karibu sana. Pokeeni, pokeeni. Karibu baba yangu.
baba wa Port Jesus Ministry, Mtume Dastan Maboya, Port Jesus Ministry. Mungu yupo hapa.